Maisha mapya ya mbunge Gulamali na neema ya wakazi wa jimbo la Manonga. Mwandaaji ni Brighton Masalu, mimi naitwa Ananias Edgar. Seifu Hamisi Saidi Gulamali ni mwanasiasa mwenye somo kubwa la maisha ya uongozi. Huyu bwana mdogo anafikirisha na kuumiza akili ya wengi sana kuhusu aina ya uongozi wake huko jimboni Manonga wilayani Igunga kama mwakilishi wake. Sijui ni kwa nini Brighton Masalu huwa anamuita bwana mdogo licha ya kuwa kiumri ni kaka yake. Hili nitamuuliza Brighton Masalu wakati mwingine. Kwa leo ni ruhusu tu nimchambue mbunge huyu ambaye amegeuka lulu kwa wakazi wa Manonga tangu achaguliwe kwa mbunge wao kuanzia mwaka 2015 hadi sasa akiendeleza muhula wa pili. Tarehe 3 Oktoba mwaka 2021, Mheshimiwa Seifu Gulamali anatimiza miaka 37 tangu alionijua kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1984. Lakini licha ya umri huo mdogo, Gulamali amekuwa mwalimu wa kipekee kuhusu uongozi na maisha. Kivipi iko hivi? Kwa sasa bwana mdogo anaishi maisha yenye utoshelezi wa kila kitu. Hili jina la bwana mdogo, Brighton Masalu ananipa wakati mgumu sana. Basi bwana Gulamali ameishi maisha aina zote, amekulia kwenye familia yenye kila kitu. Lakini baadaye akaishi maisha kusugua ndala, maisha kutembelea kucha. Lakini fikra na kumbukumbu za kula mkate wenye Blue Band na maziwa ya Nido zikamhamasisha kupambana na maisha, na sasa anaishi jimboni Manonga wilayani Igunga mkoani Tabora akiwa na kila kitu alichokosa ujanani. Gulamali anaishi Igunga na majirani zake wanajivunia sana. Hapa nataka nikupe nondo kadhaa za Mheshimiwa Gulamali kama mwanzilishi, mtetezi, msimamizi na msemaji mkuu wa matatizo ya wananchi wa jimbo la Manonga. Kwanza tambua, jimbo la Manonga limetokana na kumegwa kwa jimbo la Igunga. Hili nimeshaeleza sana huko nyuma. Seifu Hamisi Gulamali ndiye mbunge wa kwanza wa jimbo kuanzia mwaka 2015 na sasa ni muhula wake wa pili akiwasemea wanyamwezi hao. Gulamali amefanya kila kitu alichopanga kukifanya Manonga. Nilizungumza na baadhi ya wakazi wa Manonga wakaniambia hata kama Mungu ataamua kumuita Gulamali leo, hawana wanachomdai. Ingawa hawaombi litokee jambo hilo kwa sasa. Basi bwana, nondo zenyewe ni hizi hapa. Kwanza, kwenye afya Gulamali alipambania kwa moyo wa dhati kabisa ujenzi na uimarishaji hadi kutumika kwa kituo cha afya cha Simbo, ambapo alichangia ujenzi na ukarabati wa majengo pamoja na kununua gari la kubebea wagonjwa, gari la kisasa sana lenye utoshelevu wa vifaa tiba vyote. Kwa hadhi ya gari hilo lilipaswa kuwa pale Muhimbili, lakini bwana mdogo akaliweka Simbo jimboni Manonga na likawa linatumika kwa wilaya nzima ya Igunga. Brighton Masalu bwana, sijui hili jina la bwana mdogo analipendea nini? Nitamuuliza kweli. Au sijui ni kutokana na umbo la Mheshimiwa Gulamali na utanashati wake, yote ataniambia kwa nini anamuita bwana mdogo. Pia, Gulamali alinunua vitanda vingi vya kujifungulia kina mama, jimbo zima la Manonga, pamoja na kuboresha huduma kwenye vituo vingine vya afya kama Choma Chankola na maeneo mengine ya jimbo la Manonga. Gulamali ana mengi sana huko Manonga, hayamaliziki kuyaeleza kwa hapa. Nenda Manonga ukajione. Brighton Masalu atakuwa mwenyeji wako. Kuhusu elimu, kwanza kabisa Gulamali anatekeleza ahadi yake ya kuwasomesha wafaulu wa kidato cha 4 kwa jimbo zima. Hapa ni muhimu ni kueleze jambo. Jimbo la Manonga lina kata 19, vijiji 70 na miongoni mwa majimbo makubwa kabisa hapa nchini. Sasa Gulamali anawasomesha wanafunzi 300 mwaka huu waliofaulu kujiunga na kidato cha 5 kwa jimbo zima. Hadi watakapohitimu na kujiunga na vyuo vikuu, pesa yake Gulamali. Huyu bwana ana moyo wa kipekee sana. Barabara na maji safi na salama. Tayari Gulamali anasimamia kwa ukaribu sana ule mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka Ziba Nkinga. Huku mradi huo utafika mpaka Simbo na Choma Chankola.
Na mwaka huu kama unakumbuka mbio za Mwenge wa Uhuru zilizindua kituo kikubwa cha maji cha Nguriti. Maeneo mengine ametatua maji ni Mwisi, Simbo, Ziba, Ibologero, Nyandekwa, ambapo maeneo mengine yanaendelea kutengenezwa visima vya maji hayo na wananchi wa Manonga wataondokana na shida ya maji kabisa. Barabara za mitaa huko Choma Chankola na maeneo mengine jimboni Manonga, Gulamali anawasimamia TARURA vilivyo sana. Sasa ukifika Choma Chankola na maeneo mengine ya Manonga, barabara ni mpya kabisa, pana na zenye kuvutia sana sana. Brighton Masalu alimuuliza Mheshimiwa Gulamali nini mpango wake kuhusu miundombinu ya barabara. Yeye alijibu, ni lazima tuweke taa za barabarani kuanzia maeneo ya Nyandekwa, Ibologero, Ziba na Nkinga na Simbo. Huyu Gulamali huyu, hakika mipanga makubwa sana kuhusu jimbo la Manonga, na kusema ukweli, ninawaonea wivu sana wakazi wa jimbo la Manonga kwa kupata mwakilishi sahihi mwenye kubeba shida zao kwa wimbo wa moyo mkuu. Kitu pekee ambacho kinamuumiza kichwa kwa sasa ni barabara ya kutoka kwao Choma kuja Ziba, Nkinga, Simbo mpaka Puge kuweka lami. Anasema kilifanikisha hilo la ujenzi wa lami, anaweza kufikiria vinginevyo juu ya jimbo hilo. Kwenye michezo, wana Manonga wanachekelea. Gulamali ana utaratibu wa mashindano ya michezo mbalimbali chini ya mwamvuli wa Gulamali Cup, ambayo sasa yana miaka 7 na mwaka huu fainali zake zinafanyika tarehe 23 mwezi huu pale Ziba. Zaidi ya vijana 14,000 wameshiriki kuanzia ngazi ya vitongoji, vijiji, kata na sasa jimbo. Leo Gulamali anaanza maisha mapya, miaka 37 ya kuzaliwa, lakini mwenye mambo mengi na makubwa maishani mwake, hasa kwa wakazi wa jimbo la Manonga. Kuhusu maisha yake mengine binafsi nimeshaeleza hapa hapa Ananias Edgar TV. By the way, tarehe 3 Oktoba ukiwa unasherehekea birthday yako, mimi nakwambia happy birthday Mheshimiwa Seif Gulamali. Miaka yako ni michache sana kulinganisha na mambo unayofanya maishani. Hakika Mungu alikuumba watumikie wana Manonga, endelea Gulamali. Songa mbele kaka mkubwa. Wewe ni kiongozi bora sana kuwahi kutokea kwa mkoa wa Tabora. Wana CCM wanakufahamu tangu ukiwa mwenyekiti wa UVCCM kwa mkoa wa Tabora. Unapoianza safari ya miaka 37 tangu kuzaliwa kwako, hayo ni maisha mapya ambayo ninaamini utakuja na fikra mpya kuhusu maendeleo ya wakazi wa Manonga. Heri kuzaliwa Mheshimiwa Gulamali, Mungu akujalie maisha marefu na afya tele. Wana Manonga bado nakuhitaji sana. Hongera pia kwa kuiongoza vyema kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini kama makamu mwenyekiti. Watanzania wanajivunia sana kuwa na kiongozi wa aina ya Mheshimiwa Seif Gulamali. Happy birthday once again Mheshimiwa Seif Hamisi Gulamali, mbunge wa jimbo la Manonga, wilayani Igunga mkoani Tabora. Mungu akutangulie. Wana Manonga hakika mna jembe na kiongozi bora sana. Mtumieni angali anapumua kabla hazijaja siku ambazo mtasema laiti angekuwepo Gulamali. Hazijaja hizo siku. Mwandaaji ni Brighton Masalu, mimi naitwa Ananias Edgar. Je, una jambo muhimu ambalo ungependa jamii lijue? Wasiliana na Foma Entertainment. Tukutangazie jambo hilo na jamii ya Watanzania ilijue. Tucheki kupitia WhatsApp, anza na alama kujumlisha 255 757 88 6370. Kwa mabadiliko ya kimaisha na mapambano ya mafanikio duniani, usikose pia kununua vitabu vya Denis Mpagaze. Wasiliana na Denis Mpagaze kwa 0753 665484. Mimi naitwa Ananias Edgar.